Mamlaka ya Iraq imewaonya watu wasiopungua 21 akiwemo mwanamke. Wengi wao walipatikana na hatia kwa tuhuma za ugaidi, vyanzo vitatu vya usalama vilisema Jumatatu. Iliripotiwa kuwa idadi kubwa zaidi ya hukumu ya kifo ziliripotiwa katika siku moja katika miaka nchini Iraq, ambayo hapo awali ilishutumiwa kutokana na mchakato wake wa kesi za matumizi ya adhabu kifo kwa kiwango kikubwa. Wafungwa 21 akiwemo mwanamke walinyongwa kwa tuhuma zikiwemo za ugaidi na kuwa sehemu ya kundi la wanamgambo wa Daesh, afisa wa usalama wa Iraq aliiambia AFP. Mwanamke huyu alikuwa sehemu ya kundi lililomuua mtu mnamo 2019 wakati waandamanaji wanaoipinga serikali waliandamana mahali pengine huko Baghdad, chanzo kilisema. Kijana anayedaiwa kufyatua risasi aliuawa na mwili wake kunyongwa kwenye nguzo. Chanzo hicho cha usalama kilisema walionyongwa katika gereza la Al-Hat lililoko kusini mashariki mwa mji mkuu wa Nasiriyah. Vyanzo vingine viwili vilisema wote walikuwa raia wa Iraq. Chanzo cha matibabu katika mkoa wa Dhi Qar, ambapo Nasiriyah ndio mji mkuu wake, kilisema idara ya uchunguzi imepokea miili ya wafungwa walionyongwa kutoka kwa mamlaka ya magereza. Haikuweza kuthibitishwa mara moja ni lini mauaji hayo yalifanyika, huku vyanzo vingine vikisema Jumanne na vingine Jumatano. Mahakama zimetoa mamia ya hukumu za kifo na maisha katika miaka ya hivi karibuni kwa wana-Iraq waliopatikana na hatia ya ugaidi katika kesi za mashirika ya kutetea haki za kibinadamu zimeshutumu kuwa za haraka. Mnamo Julai, viongozi waliwanyonga wafungwa 10 wa ugaidi huko Nasiriyah na kusababisha kikundi cha haki kutoa wito na kukomesha hukumu ya kifo. Na mwezi Mei watu 8 walinyongwa baada ya kuhukumiwa kwa mashtaka sawa na hayo, huku watu 11 wakinyongwa mapema mwezi huu. Mwishoni mwa Januari, wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanaochunguza suala hilo walionyesha wasiwasi mkubwa juu ya ripoti kwamba Iraq imeanza mauaji ya watu wengi katika mfumo wake wa magereza. Mwishoni mwa Julai, waziri wa sheria wa Iraq Khaled Shwani alipuuzilia mbali uchanganuzi wa utaalamu wa Umoja wa Mataifa kama usiozingatia ushahidi uliandikwa, shirika rasmi la habari la Iraq liliripoti. Kulingana na takwimu zilizokusanywa na Amnesty International, mnamo 2022 nchi 55 zilikuwa na hukumu ya kifo, na nchi 6 katika hizi zilikuwa na hukumu ya kifo kwa makosa makubwa zaidi kama vile mauaji mengi au uhalifu wa kivita. Nchi 23 zilikuwa na hukumu ya kifo lakini hazikuitumia kwa miaka 10. Shirika la Amnesty International zilisema takriban hukumu za kifo 2016 zilitolewa mwaka 2022 katika nchi 52. Hizi ni ripoti kimataifa na mimi ni Steve Zedei.